Tito ana tupe andiko, ngoja kwanza atupe andiko bana.
Acha bana kurekodi. Acha bana kurekodi.
Ngoja kwanza Nabii Tito atupe andiko.
Andiko
Timotheo 2 inasema
wewe unatoa andiko tu hawa inawe changia utoa 200. Sasa bado usiku bado nini nyinyi wenyewe vipi mmechoka nyinyi? Bado Umekata sigara yangu hivi hivi bwana wewe.
hii ndio CD yako nabii eh? Tito na hii sigara silikuwa imekatika hivi.
Umekata sigara yangu bwana ndugu yangu bwana. Umekata sasa hivi wewe bwana. 200 bwana.
Eh?
Kata sigara yangu. Kata sigara.
Akulipe huyo.
200 bwana.
200 ya nini sasa nabii? Sigara?
Sigara.
Tito. Nabii kwani na sigara anavuta?
Ah bwana, sasa unakataje sigara ya mtumishi Tito?
Eti bwana.
Wewe watu niangalie CD hii hapa. Sigara, nabii
Kata sigara.
Kata sigara bwana.
analalamika sigara ya 200, mbona nabii unakuwa maskini?
Sasa 200 tata hii ni mimea hii ya Mungu.
Eh? Eh?
Unaona ananimulika huyu bwana.
Mimea ya Mungu. Oya, mtumishi anashindwa kutoa neno pale.
Sasa kwa mfano Tito, labda kwa mfano asikie nikwambie, umesikia? Ngoja kwanza nabii, umesikia?
Huyu bwana arosto sawa
Nisikize kwanza, umesikia?
Arosto.
Tito, nabii. Hebu wewe tuelekeze ukweli. Unajua hapa sisi tunakusikiliza na tunakuelewa.
Unaona ndio umejifunika.
Tunaendaje mbinguni? Tunataka twende mbinguni, tunaendaje?
Ukitaka kwenda mbinguni wewe unagonga kavu.
Wewe unagonga kavu.
Kavu. Usitumie kondom.
Ehe, la kwanza hilo.
Umepata baba Medi kavu.
Ehe. Ukimwi sasa ukipata.
Umekutana mtu hana nauli, anamwambia nigonge kavu.
Ukimwi.
Ukimwi hamna, ukimwi ni usanii tu.
Ukimwi ni usanii.
Usanii. Mimi nishagonga sana. Mimi nimejifunzia mapenzi kwa wamama wazee.
Kwa hiyo unatuambia nabii, yani hapa maandiko yote yako vizuri hapa.
Wanacheka. Yeye anakuambia hivi, ukimwi hujaandikwa kwenye Biblia, kwa hiyo hakunaga ugonjwa ule sanaa. Magonjwa yote imeandikwa, homa imeandikwa, tauni imeandikwa, kila kitu, magonjwa yote imeandikwa, si ukoma, malaria imeandikwa.
Malaria.
Lakini ukimwi hujaandikwa. Kwa hiyo ukimwi sanaa, ni matisho kwamba sisi Waafrika tusigonge. Yaani tuogope kugonga, yani kwamba tusizaane. Wewe una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Sasa angalia wewe mwanaume mzima watoto watatu.
Wewe una wangapi nabii? Mbona watoto wako tunaona mtoto wako mmoja hapa kwenye birthday?
Mimi 12, 12.
12?
Dozen.
Au Sigeli ana wangapi?
Ausigeli ana 4, mke wangu ana 6, na mke mwingine ana 2, mwingine ana 3. Yaani mimi niko vizuri vile.
Kwa hiyo unapiga show tu.
Mimi nakwambia hivi, ukishapanua mimi nakukojolea. Tunashauri unajua, unajua shahawa.
Sasa nabii.
Nyie wote mmesimama hapa ni shahawa imewasimamisha. Hamna kitu kingine. Yaani baba yako angekojoa pembeni usingeandika mziki.
Kwa hiyo wewe unatazamia siku moja utakutana na Mungu kweli?
Mimi Mungu mimi yani akitoka Mungu anakuja Yesu anakuja mimi. Kwenda zako.
Oya, nabii Tito huyu anaondoka jamani, umeona? Sasa nabii angalia hii mambo isije kukosti.
Sigara yangu bwana, nipe sigara yangu.
Eh?
Sigara yangu bwana.
Hiyo sigara tu achana nayo nabii bana, usifanye hivyo. Umesikia nabii? Angalia bana, hii isije kukosti baadaye bana. Oya, kama kawaida jamani, ndo nabii Tito, mambo ya usiku mnene hayo, au sio? Kwenye 1 na 2. Usiku na mambo mengi jamani, hujafa hujaumbika, tembea uone. Angalia mtu anasema Mungu, yani akitoka Mungu Yesu ndo yeye. Jamani.
Huyo ndo Nabii Tito.
Ise jamani.